SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
So big team, big people, big stories, big me. Naitwa Danzo, update yako kila siku na nipo hapo kwa ajili ya kutaka kuchambua baadhi ya ngoma ambazo zimetoka this week na zinaendelea kukimbiza kipande cha redioni, TV na sehemu tofauti tofauti. Sasa mchongo ni kwamba pia Maua Sama ni moja kati ya washikaji ambao wameachia ngoma wiki hizi hapa za katikati. Swala la msingi sana, na ngoma yake inafahamika kama Niteke. Nimeisogeza, nimeweka mezani, tukae tupige story kuhusiana na ngoma, tuidiscuss ngoma yake, mistari kutokea kwenye audio, then tuenzetu kwenye video tukapiga nayo story pia, tuangalie kipi kimependeza, kipi kikali kwenye video yake. Swala la msingi. So baada ya ukimya wa almost mwaka mzima kutokea Oktoba 6, 2018 ambapo ndo aliachia video ya ngoma yake ya Iokote, Maua Sama alikuwa mute mpaka baadaye ndo kuamua kurudi zake tena na benga yake mpya hii hapa ambayo imetoka juzi tu, ngoma ambayo inafahamika kama Niteke. Audio ya hii ngoma imekuwa produced na Kimambo. Kimambo ni moja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri this time kwenye game ya Bongo Flava. Ni moja kati ya washikaji ambao wametengeneza hits nyingi sana. So anatengeneza hits nyingine na kuongeza idadi ya hits ambazo amezitengeneza na kuongeza idadi ya hits ambazo zinatoka kwa Maua Sama. Humu ndani point kabisa na content nzima ya audio ni kwamba Maua Sama amekuwa anamsifia mshikaji ambaye anampa stress na kumchanganya kiasi kwamba anamwomba mshikaji amteke, amchukue, ammiliki mazima mazima hivi. So ndo content kubwa kabisa kuhusiana na hiyo ngoma. Humu ndani Maua Sama ameeleza jinsi gani penzi la huyo mshikaji limemchanganya akili. Verse 1 inafunguka kwa Maua Sama anasema, kwako tele nishazubaa, nipe mchele usinipe chuya, machepele tuliza pupa, usije ukaniua utitiri.
Kwako tetere nishazuba, nipe mchele usinipe chuya, matepele tuliza pupa, oh, usije ukani wa utitiri.
So anamwambia tu mshikaji jinsi gani ambavyo amemuelewa na anaomba kupewa penzi original, asije akapewa penzi la chuya tena badala ya penzi la mchele. So anaomba kitu kizima kabisa na anamfungukia kwamba kwako tele, yani mimi kwako niko mazima kabisa, nishazubaa, yani nimekuwa kama vile zuzu hivi. Jinsi gani manzi ambaye amefall kwa mshikaji ndo jinsi ambavyo Maua Sama anaelezea. Lakini pia anaendelea kwa kusema nishakupa vyote vyako, ulala lala, mautamu maunato. So bado anaendelea kumwambia jinsi gani yuko deep kwa huyo mshikaji na mchizi anaonekana ameendelea kumchanganya Maua Sama. So Maua Sama anamwambia kwamba kila ambacho alichonacho yeye kashampa mwamba. Hivi nikipewa kila kitu na Maua Sama jamani, sasa kwa wengine nitakuwa, kwa wengine nitake nini Lava Lava huyu hapa. Anyways, ndo kitu ambacho Maua Sama anaendelea kutupa content. Chorus yake niteke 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 teke niteke niteke, hiyo hapo chorus. Umeona bwana? Bonge moja la chorus, chorus ambayo inasikilizika ni chorus ambayo ukisikiliza kwa mara ya kwanza, mara ya pili ukiplay ngoma unaimba naye, kwa sababu ni chorus ambayo ni rahisi sana kuishika, kuiweka kichwani. Verse ya pili inakuja kufunguka, Maua Sama anatuambia hivi, unanifiti unanikidhi, nikimung'unya pipi utamu wa kisiginoni. Alafu pia anaendelea kuandika nichikiche nichikichi na show vunja kiti, leo tukeshe kilingoni. So ni verse pia ambayo ya pili na inaendelea kuonyesha jinsi gani anampenda na anamtaka mshikaji amchikiche na kumchikichi masho fulani, mahabbat mahabib, jamani, mahodari kina Mbosso, ndo mambo ambayo yanaongelewa hapa.
Nchikicha nchikichi na shovunja kiti, leo nakesha kilindoni.
So kama vile ambavyo nimekuambia before ni kwamba ni content, anamsifia mwanaume wake, anamsifia mwanaume ambaye anamchanganya akili, anamtaka amteke. Maua Sama pia anaendelea kwa kusema nitwange nipepete, nisage nichekeche, nikande niumuke, kilima nipandishe. Hapa bado anaendelea kumjaza mshikaji misifa kama hii hapa. Ujue unaweza kujikuta unapiga show kali au pigi show mbovu hata kama wewe ni mwanaume wa da. Yani imagine tu mtoto demu wako au manzi yako anakupa hayo masifa kwamba nitwange, nipepete, nisage, nichekeche, nikande, niumuke, kilima nipandishe. Dadinho.
Nitwange, nipepete, nisage, nichekeche, nikande, niumuke, kilima, nipandishe.
Noma sana. Point ya msingi ni kwamba bado anaendelea kwa kusema kibinda nkoi kiwinda poripori na saka dolidoli, ni kama vibwagizo tu na kuendelea kutoa sifa. Inaingia tena chorus. Alafu kwenye hapo kwenye ka chorus hapo kuna kitu nilikuwa sijakwambia. Kwenye ka chorus kuna maneno ya kiutu uzima, maneno ya watu wazima yanasema unyama nyama kwa nyama. Sasa unyama na nyama kwa nyama, wakati Takades wanasema tutumie kinga bwana. Maua Sama sasa na wewe, ila sio kesi, tumsikilize Maua Sama au tumsikilize Takades, utachagua mwenyewe ukiwa na mpenzi wako. So kesi ni kwamba ukija kwenye upande wa video ni moja kati ya video ambayo inachezeka sana, video kali. Hanscana amefanya kazi kubwa sana humu ndani kuhakikisha kwamba video inakuwa dope, video haichoshi kuitazama mara mbili mara tatu. Hanscana, big shout out kwako. By the way, pia Hanscana ni mshikaji ambaye amekuwa akifanya kazi sana na Maua Sama, na all the time mimi nikiwa nikiangalia kazi ya Maua Sama huwa sichoki, napendezeshwa au napendezwa na kazi ambayo anaifanya Hanscana kwa Maua Sama. So kwenye video nimependa jinsi Maua Sama amejiachia sana, ingawa video ngoma ni ya kuchezeka sana. So Maua Sama amekuwa anajificha ficha sana kucheza. Unakuta kuna shot inapigwa akitaka kucheza tu shot inabadilishwa. Pengine inatokana na Maua Sama kuto kuweza kucheza au kuwa sio mzuri sana kwenye kucheza. So Maua Sama bwana, Sasa mashabiki wanataka uanze kucheza bwana. Itakuwaje sasa stage in kama utakuwa hauwezi kucheza? So mashabiki wanataka uanze kucheza, inabidi sasa hivi sema niteke niteke, ziwe ngoma kweli za niteke na unatekeka. Make sure unatusaidia kwenye hilo hapo. Ila video ni bonge moja la video, King video wa humu ndani. Mnyama kwanza muuni ya cheki ana mitatu kudadadadeki. Angalia hilo chest hilo kama tako la mtoto. Muuni ametisha. Ni mshikaji ambaye of course pia ameshika uhusika wake vizuri. Pengine script ilikuwa inamtaka asicheke cheke ovyo, kwa hiyo ikabidi tu aendelee kuwa serious. Maua Sama amejiachia sana kwa mshikaji and inaonyesha kwamba okay, walikuwa wana chemistry nzuri sana, jambo ambalo limefanya video ipendeze kwa ukubwa zaidi. Pia kuna shots za madancers, of course pia ni kwa sababu ya ngoma ni ya kuchezeka, so lazima pia tungekuwa tunakutana na shots za madancers. Kuna madancers kama kuna sehemu kuna dancer anaonekana mmoja anacheza vizuri wa kike, sehemu nyingine tena anaonekana mwingine anacheza, alafu kuna nyingine inaonekana kama wanne hivi wanacheza kwa pamoja. Bonge moja la shot. Kwenye hapa video kuna baadhi ya shots na vitu ambavyo mimi nilivipenda sana. Kwa mfano kama shot ya kwanza ambayo inafungua kwenye video, shot ambayo inamuonyesha Maua Sama amekaa kama kwenye kichumba fulani hivi karibu kabisa na simu ya mezani. Bonge moja la shot, ukiangalia background rangi yake ni kali, jinsi Maua Sama amevaa, amecheza uhusika ule, yani vitu vimeendana kwa ukubwa zaidi. Mo kitu. Lakini pia nimependa shot nyingine ya kitanda, kitanda fulani hivi ambacho kimezungushiwa vitaa vidogodogo vinawaka, alafu chini kuna mchanga, so ni kama nje hivi kitanda kimewekwa. Ni kitanda pia ambacho kuna shots zinaonekana Maua Sama yupo na huyo mshikaji, alafu pia kuna sehemu inaonekana tu Maua Sama. Bonge moja, yani bonge moja la shot, ubunifu mzuri sana, nimependa hiyo. So video imeshutiwa kwenye location mbili, moja ni ya indoor na nyingine ni ya outdoor. Indoor ni ile ambayo naona kuna nani, I mean, backgrounds na nini na nini, alafu outdoor background I mean ya rangi ile, alafu outdoor ni ambayo kuna mchanga hapo, so hiyo inaonekana kabisa ni nje, sio studio. So hiyo hapo ni background ya nje ambayo nimeipenda sana, iko dope sana. Setup ya hii video na jinsi ambavyo picha zimechanganywa ni ngumu sana kujua kwamba video imefanywa sehemu mbili au sehemu moja, pengine labda walikuwa studio ni hapo, afu ukitoka tu nje ya studio unakutana na hiyo mandhari hapo, lakini ni ngumu sana mtu kunotice hicho kitu kwamba video imeshutiwa sehemu mbili tu kama ambavyo unaiona hivyo. Ni kwa sababu picha na shot zimechanganywa, scenes zimechanganywa kwa uzuri zaidi na inafanya video inakuwa dope sana. Kwenye video humu ndani Maua Sama amebadilisha nguo mara 6 kwenye shot tofauti tofauti. Kwa mfano shot ambayo inaonyesha inafunguka, hiyo ambayo inafungua video, Maua Sama anaongea kama na simu hivi, ameshika simu, ni amebadilisha nguo. Hiyo sehemu ambayo amekaa karibu na kama kochi hivi karibu na simu amebadilisha nguo. Lakini pia kuna hiyo sehemu amekaa na mshikaji kwenye kitanda amebadilisha nguo. Kuna sehemu anacheza cheza kwenye mchanga akabadilisha nguo, na hizo ziko mbili. Kuna moja kavaa nguo nyeupe kama hiyo hapo, na nyingine chini kavaa kipensi, amependeza sana. Na kuna nyingine yupo kwenye background ambayo imeandikwa Maua Sama pia, kali sana, kabadilisha nguo. So video iko kipande cha YouTube Now Time kwenye YouTube channel ya Maua Sama. Video ina views zaidi ya 200,000, but ina likes zaidi ya 6,300 na ina dislike zaidi ya 148. Ni moja kati ya video kali sana kutoka kwa Maua Sama Now Time. So kama bado haujapata nafasi ya kuenjoy video hiyo hapo, Jaribu kwenda kipande cha YouTube, andika Maua Sama Niteke, alafu itazame video, kisha niambie kitu gani umekikubali sana kwenye video na mimi sijapita nacho, alafu niambie pia mstari gani umekubali sana kwenye audio yake na mimi sijapita nao, alafu mimi nitaupita nao kwa kuangalia pia kipi ambacho ulikuwa unakienjoy. Make sure unakuwa karibu na sisi na kutengeneza familia ya SamMisago kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, kwa karibu na sisi kipande cha Instagram tunatumia SamMisago, Twitter SamMisago TV, Facebook SamMisago. Over.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.